Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka Afwebo Treatment, na leo nimekuandalia video hii ambayo inaenda kukueleza jinsi ya kuhesabu mzunguko wa hedhi. Tunaona watu wengi huwa wanachanganyikiwa sana wakisikia somo hili, wana hamu ya kujua lakini huwa hawaelewi. Sasa leo mimi natumia lugha rahisi kabisa ambayo nadhani kila mmoja ataenda kunielewa, sio zile lugha ambazo tayari shakutana nazo huko ambazo za sijui nini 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 nini, Uingereza mwingi, usomi mwingi. Hapana, lugha rahisi nadhani mtanielewa, lakini kikubwa ni kuombe urelax, usitoke na zile stress za huko nyuma kwamba mimi somo hili mara nyingi huwaga sielewi. Hapana, relax. Lakini muda una relax, basi ni kuombe uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Okay, kama tayari umeshabonyeza ni vizuri, lakini kama hujabonyeza basi shauri yako. Sasa basi, katika mzunguko wa hedhi, cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ile siku ya kwanza ya kupatwa na hedhi, ile siku ya kwanza kutokwa na damu. Ile siku ya kwanza utaanza kuhesabia sasa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Haijalishi hedhi unatoka kwa muda gani, aidha labda ni siku 5, siku 3, ile damu. Ila wewe utahesabu kuanzia ile siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Maana kuna wengine damu wanatoka siku 3, 5, 7. Ila unapohesabu mzunguko huu wa hedhi unaanzia siku ya kwanza ile ambayo umeona damu mpaka siku ya 10. Kwa hiyo siku ya kwanza mpaka siku ya 10, hizi ni siku salama kabisa. Siku hizi huwezi ukapata ujauzito katika siku hizi. Lakini siku ya 11 mpaka siku ya 21, hizi ni siku ambazo una uwezekano mkubwa wa kupata ujauzito pindi utakapokutana tu na mwanaume. Siku ya 11 mpaka ya 21. Kwa nini siku ya 11 mpaka ya 21? Mimi nakwambia mpaka siku ya 21 kwa kuwa wengi huwa wananasa kwenye hii siku ya 21. Mara nyingi huwa mzunguko huo unapitiliza kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo inachotakiwa uzingatie siku ya 11 mpaka siku ya 21. Kama hujapanga kupata mtoto katika siku hizi, basi usishiriki tendo la ndoa, au kama unashiriki tumia kinga, aidha mwambie mpenzi wako asimwagie ndani. Kwa hiyo siku ya 11 mpaka siku ya 21 ni siku ambazo unaweza ukapata ujauzito. Siku ya 22 sasa, kuanzia siku ya 22 mpaka siku ya kuona damu tena, yani inamaanisha mzunguko mwingine tena, hizo ni siku salama tena. Kwa hiyo katika mzunguko wa hedhi tunaona kwamba siku ambazo mwanamke anaweza akapata ujauzito ni siku ngapi tu hapo? Kuanzia siku ya 11 mpaka siku ya 21 hapo. Kuna siku kama 11 tu hapo. Lakini hizi siku zingine zote ni siku safe kabisa. Kwa hiyo cha msingi ni kujua tu ile kwamba unaanzia wapi, unaishia wapi. Ujue kwamba leo ndo naanza, leo ndo namaliza. Ukishajua hivyo, basi wewe haitakuchanganya tena, na masuala ya uzazi wa mpango hautakuwa na mpango nayo kabisa. Kwa kuwa jamani, kiukweli hivi vidonge, sindano za uzazi wa mpango hazina madhara makubwa sana katika miili yetu, tena sana. Kwa hiyo jaribu kutumia njia safe, hii njia ambayo iko salama kabisa. Yaani ni rahisi kabisa, unahesabu tu 10, ukifuata tena 11, alafu uko mbele haya tena mpaka siku nyingine ambayo unaanza mzunguko wako. Ukianza unahesabu tena 10, tena 11. Ile moja unawekea tu kama dharura pale kwenye siku za hatari, ila mara nyingi huwa inakuwa 10. Ila mimi nakwambia 11 kwa kuwa watu wengi huwa wananasa kwenye hii siku ya 21 hapo. Lakini siku ya 14 ile, nikurudishe nyuma kidogo. Siku ya 14 mara nyingi huwa inakuwa ni siku ya vishawishi sana. Watoto wa kike wengi huwa wana hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Katika siku ya 14 ni siku ambayo yai linashuka. Kwa hiyo kama wewe una mpenzi wako, basi unaweza ukamsoma katika siku hizo, unakuta ana hamu sana ya kushiriki tendo la ndoa na joto lake la mwili huwa linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama umemzoea mke wako, mwanamke wako, mpenzi wako, nadhani unaweza ukamuona kabisa kwamba leo joto hili sio la kawaida. Kwa hiyo ukiona hivyo tu ujue hiyo ndo siku yenyewe. Kwa hiyo kama kuna Namna gani vipi hapo mtafanya? Basi unaweza mtu akaitwa mama kijacho hapo. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo njia safe kabisa ni njia hii, sio njia hizo zingine zingine za uzazi wa mpango, hizo ni mbaya. Yaani ni bora kama hujaelewa kuhusiana na njia hii, uulize madaktari, shusha comment kwenye hii video, wapi hujaelewa uweze kuelekezwa vizuri, ili kwamba njia hii uende nayo sawa kuliko hizo njia zingine zingine ambazo haziko sawa, baadaye zina madhara. Lakini kama wewe unahisi basi somo hili umelielewa, lakini kuna vitu fulani fulani hivi, aidha labda mpangilio wa hedhi yako haujakaa sawa, aidha labda huoni kabisa hedhi, huoni kabisa, yani damu wewe haikutoki kabisa, unakuta miezi 3, mwezi mzima, mwaka mzima. Wasiliana na Half Herbal Treatment, tutakushughulikia kuhusiana na swala hili.
Namba zetu ni 0769555027, 0769555027.
Half Herbal Treatment tupo kwa ajili ya kuhakikisha afya zetu zinakaa sawasawa kabisa, lakini sio matatizo ya hedhi tu, matatizo yoyote yale ambayo unahisi yanakusumbua yanayohusiana na afya, basi tuone Half Herbal Treatment, tutakushughulikia masuala yote yanayohusiana na afya kiujumla. Nikutakia wakati mwema, bye bye mpaka wakati mwingine.